Baada ya utangulizi huo, nitoe shukurani sana kwa mwasisi wa tawi letu la Yusufu Ali Kagoma aliyeleta wazo kwamba kungepaswa kuwa na tawi la Yusufu Kagoma Simba Sports. Ili wazo kwanza, huwa tunaanza na wazo kisha tunakuwa na tendo. Tendo ni kwamba tumepata wapenzi na humu ndani wamo wanachama. Hawa walio wapenzi, tunaomba mbadilike, mtoke katika upenzi muingie sasa upenzi na wanachama, kwa tafsiri kama aliyoizungumza makamu mwenyekiti kwamba tunahitaji kuwa na wanachama wengi. Hili tumpongeze sana mwasisi, naomba makofi kwake. Mara baada ya hili tumepata mgeni wetu. Huyu mgeni amekuja ghafla, amedondoka. Nimekuwa nikimuona kwenye mitandao Saruti, Saruti nani bwana Saruti eh? Mzee wa Saruti, mzee wa Saruti namuona kwenye mtandao kila wakati, nikafikiri jitu kubwa kweli, lakini leo nimemuona, kumbe anafanana na sisi. Kwa mazingira haya anataka kutuonesha kwamba kumbe tawi la Yusufu Kagoma linatambulika hata pale ambapo sisi hatuamini kwamba linaweza kuwa linatambulika. Makofi kwake. Sasa baada ya hili, kuna slogan ambayo sisi tunasema Simba, Simba. Hiyo ni slogan, lakini tunaongeza Kigoma. Sauti haisikiki. Kigoma. Hii slogan inarudi katika tafsiri halisi aliyoizungumza huyu bwana Saluti kwamba hatuwezi kufanikiwa katika shughuli zetu zote za tawi kama hatuwezi kuwa na nguvu moja. Mwanzo kabisa, kwa kufuata slogan hii, baada ya kuwa tumegundua kwamba hakuna mgeni rasmi tuliyemwalika kwamba anaweza kuja, kutokana na nguvu moja tulionayo, amepatikana mgeni rasmi kati yetu sisi wenyewe. Hongereni sana, asante. Mimi sitakuwa na habari nyingi sana, lakini kubwa kabisa ni kukupongezeni ninyi wapenzi na wanachama kwa kujitoa kwa moyo mmoja kujumuika katika shughuli za kijamii ambazo mlizifanya jana katika kituo kile cha afya Gungu. Hongereni kweli kweli. Niwaombe, pamoja na huduma ambazo tumezitoa jana, tunaomba tuendelee kuwa wamoja, kuwa na nguvu moja, upenzi wetu utokane uende sambamba na shughuli zetu. Kila mahali ambapo mwanasimba yupo, basi na mwenzake mwanasimba yupo. Niwape stori moja. Niliwahi kukutana na watu wapenzi wa upande wa pili, sitaki kuwazungumza ni upande gani, lakini mnajua walijinasibu kwamba bila wao hakuna kinachoweza kuendelea. Lakini mimi nikawauliza, na wewe nakuuliza, kama bila wao hakuna ambacho kinaweza kikaendelea, wao wameishi kwa kutegemea nini? Binadamu yeyote mahala popote alipo, akiwa na mapungufu ya aina fulani ya kitu fulani ndani ya mwili, hawezi kuwa binadamu. Nacho hicho kitu kinaitwa nini? Hicho kitu ni damu. Damu ina rangi gani? Hebu sema kwa sauti. Na slogan yetu inasema hivyo, binadamu yeyote hawezi kuishi bila kuwa na damu. Angalia ulichokivaa.
Angalia hicho kitu ulichokivaa kwako, nini asili yake, rangi yake ni nini? Inaashiria kwamba mwili wako wewe hauwezi kuishi, hauwezi kukaa bila kuwa na damu yenye rangi nyekundu. Asante. Kwa tafsiri hiyo, unapaswa kujivunia sana kwamba wewe kwa kutembea kwako umevaa t-shirt au rangi hiyo nyekundu, basi wewe ndio mbora kuliko yule ambaye anasema upande wa pili yeye ni mbora. Baada ya hili niseme niwaombeni, unapokuwa umesimama kuambia watu jambo, ukiwa unalirudia rudia jambo, thamani ya jambo inaisha, ubora wa jambo unaisha. Tunapaswa kujua sisi ni wamoja, na katika umoja wetu kila tunapomkuta mtu wa Simba na sisi watu wa Simba tuwepo. Ninakuombeni sana wapenzi wote, wanachama wote, tuungane pamoja. Hawa watu wanaokuja kesho kutwa baada ya Simba Day tuwapokee, kwa sababu na wao ni Simba, lakini tuthamini alichotuonyesha bwana nani mzee wa saluti kwamba tupambanie logo yetu, tusipambanie mtu anayekuja. Asanteni sana.